Ma bihi min durrin, tukamwondoshea matatizo alokuwa nayo, maradhi alokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu, na tukamletea ahli zake, watoto wake, wa mithlahum ma'ahum, na mfano wake, rahmatan min indina, tukawaletea rehma kutoka kwetu, wa dhikra lilalamin. Nabii Ayub alipoomba tu, wa dhikra lilabidin, Ayub alipoomba tu Mwenyezi Mungu akamtakabalia dua yake, watoto wakarudi upya. Wanasema ulama, mke akazaa watoto wengine. Baadhi ya ulama wanasema ahyahumullah, Mwenyezi Mungu aliwahuisha walokufa. Baadhi yao wanatuambia kwamba alizaa watoto wapya, ndio atainahu, tukamregeshea, tukamrudishia vitu kama vile. Sasa tukamtuma Jibril. Sikiliza katika Suratu Sadi anavyozungumza Jibril, anamwambiaje kupitia katika mazungumzo haya, anasema wadhkur abidana Ayuba idh nada rabbahu, mkumbuke mja wetu Ayub pale aliponadi kwa Mola wake, anni massani shaitanu binusbin wa adhab. Huyu shaitani alikuwa akienda akimkejeli, ndo massa Ayuba binusbin wa adhab, anamuadhib, anamfanyia kejeli, we si mtume bwana, wewe umefanya madhambi bwana, wewe hivi umechukiwa wewe. Basi tukamtuma Jibril kamwambia, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, chukua dawa hii. Dawa inatoka katika chemistry ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika saidaliyati ilahiyya. Kachukuliwa syrup, maji, dawa ya kunywa na dawa nyingine ya kukoga, kamletea Nabii Ayub. Mkewe kamchukua akampeleka katika sehemu kwa ajili ya matibabu, kamwacha pale, kenda zake kutoka kidogo. Jibril akaingia katika sehemu ile akamwambia Ayub, Ayub, hadha mughtasalun baridun wa sharab, hapa kuna nimekuletea maji, maji haya ni ya kukoga, haya mengine ni maji ya kunywa. Kwa hiyo chukua ya kukoga ukoge, na ya kunywa utakunywa, utapoa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Watoto tukamrudishia afya yake, tukamrudishia. Alipokunywa na kukoga maji yale tu, pale pale changing ikaonekana, kuna changing katika ngozi yake, katika life yake, katika watoto wake. Akapoa maradhi aliyokuwa nayo pale pale, akasimama akawa qawiyun. Mkewe anarudi, anampata mgonjwa wake hayupo, namuona mahala pake yuko mtu mwingine kabisa mzima wa afya. Anatafuta kulia na kushoto, yuko wapi mume wangu? Hamuoni. Ikabidi amuulize yule anayemuona pale, ya akhi, ewe ndugu yangu, hal raaita Ayub? Hapo mahala uliposimama hapo nilikuwa na mgonjwa wangu mahututi Ayub, je, umemuona? Pengine kapitia wapi? Faqala la, kaambia sijamuona Ayub. Ana naye anamchezea kidogo, anamtikisa kidogo. Hal taarifinahu idha raaitihi, unamjua ukimuona? Akamuuliza, unaweza kumtambua kama utamuona mbele yako? Kaambia naam, innahu zauji, mume wangu. Kaambia ana Ayub, mimi ndo Ayub. Subhanallah, umemsahau mume wako? Akabadilika kabisa mke, akaruka kwa furaha, akafurahia kumwona tena mumewe karudi katika hali iliyokuwa zamani. Sasa keshamalizika, keshapoa, kesharudi katika siha yake, watoto kishapata tena, lakini katoa kiapo kwamba akipoa atampiga mume mke wake mijaledi ile. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Ayub, wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath. Katafuta bakora zile, na actually ni bakora zilizokuwa hafifu, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya sifa ya mke huyu.
Mke bora ambaye hakuwahi kumkimbia mumewe kwa sababu ya maradhi, akathubutu kukaa pamoja naye na kustahimili yote aliyoyapata. Sio mchezo mtu kuoza ngozi na ukawa bado unamshughulikia. Mwenyezi Mungu kamsikitikia mke huyu, ikabidi atumie njia nyingine. Nabii Ayub apewe hikma ya kutoa kiapo chake kwa kuzikusanya zote zile fimbo alizokuwa ameapa kumpiga nazo kwa mara moja, zifungwe 100 au atampiga nazo kwa dharba moja. Na ni fimbo ambazo zilikuwa ni kama mfano wa njiti za ufagio tu. Kazifunga 100 zote, kampiga nazo kwa mara moja, dharban ghaira mubarra, pigo dogo kabisa, akaondoa nadhiri yake, kwa sababu nadhiri lazima mtu atoe nadhiri yake. Katoka nadhiri yake kwa kumpiga dharban. Mwenyezi Mungu anatoa certificate sasa ya Nabii Ayub, anasema inna wajadnahu sabiran, hakika sisi tulimpata Ayub ni msubirifu mno. Ni'mal abdu, ni mja bora huyo Ayub, innahu awwab. Hii ni certificate inatoka kwa Allah kuhakikishia umma kwamba Ayub ni'mal abdu innahu awwab, mja bora kabisa Ayub alayhi salam. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu katika visa vya manabii hawa, ili na sisi tufufuliwe pamoja na manabii kesho siku ya Kiyama.